Basi ngoja niwape hiki kisa kutoka huko Morogoro katika chuo cha SUA.
Mm.
Unaambiwa profesa wa SUA ashtakiwa kwa tuhuma za ugoni.
Mji kasoro bahari. Eh!
Adaiwa fidia milioni 100. Sasa ilikuwaje kwamba profesa huyu Christopher Kasanga na Linael Makundi, mfanyakazi wa benki,
Ugoni.
Dinel.
wamefikishwa mahakama ya wilaya Morogoro na Matilda Cigarette, kwamba inadaiwa Oktoba 20 Cigarette.
Matilda?
Matilda cigarettes.
Kwa nini umeshtuka?
Mhm.
Hatari.
Kwamba inadaiwa Oktoba 29 mwaka jana, washtakiwa walifunga ndoa huku kukiwa bado kuna ndoa nyingine ya mlalamikaji Matilda na Profesa Kasanga.
Jana baba.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwamba huyu profesa na huyu bibie Linael Makundi wamefunga ndoa Oktoba mwaka jana. Lakini sasa Matilda alivyokuja kujua ndo akawapeleka mahakamani na anadai fidia shilingi milioni 100. Kwamba kuna ndoa ambayo alikuwa ameacha lakini ameenda kufunga ndoa nyingine. Ndio maana nataka kumuuliza Kevi kidini inakaaje zaidi, yeye upande wao inakuwaje zaidi.
Kwa upande wao.
Lakini pia kesi imeahirishwa baada ya upande wa utetezi kuweka pingamizi la kutaka isikilizwe faraga, ambapo imepangwa kuanza kusikilizwa Februari 21 mwaka huu 2023.
Mm. Mm. Kama mfano kwenye kwetu sisi huko Kristo, mara nyingi ambacho huwa kinatokea na ambacho nimekiona pia mara nyingi. Unajua inatokeaje? Mfano mimi na Kimi tuko kwenye mahusiano, ni wapenzi ama ni wanandoa.
Kwa mfano tu.
Bahati mbaya ni mfano huo nimetoa. Sasa bahati mbaya mgogoro unatokea, tunakwaruzana, tunakwaruzana, mwisho wa siku labda Kimi arudi kwa wazazi wake. Alafu labda tumepoteana hivyo mazima, hakuna ambacho kinaendelea, ama mgogoro au kwenda tena sehemu nyingine. Labda wazazi wa Kimi wakampokea tu Kimi kwamba bwana uliondoka, umerudi, basi tuendelee maisha kama kawaida.
Tumekupokea.
Ndicho ambacho mara nyingi kinatokea. Sasa mimi huko upande wangu inawezekana nikawa najihisi kwamba lile silishapita, Kimi ana maisha yake mengine. Ama wakati mwingine hata nikasikia kabisa kwamba Kimi tayari labda ana mahusiano na mtu mwingine, labda na Jacob. Umeelewa eh? Kwa hiyo kila kitu wakati mwingine kinaweza kanifanya labda mimi kujihisi huru zaidi, nikaamua kuoa sasa mke mwingine.
Namuua.
Ndio maana nazungumza, mtaka kuachana achaneni kulingana na sheria ambazo ziko ama ambazo tunazifahamu, kwa maana ya kwamba lazima tupeane talaka, kwamba bwana, tumefika mwisho, tumemalizana, tumegawana kile ambacho tulikivuna wakati tukiwa kwa ndoa, tumeachana, kila mtu anaweza kuendelea na mambo yake.
Ijulikane kabisa.
Ndiko ambapo inaruhusiwa pia hata wakati mwingine kuanzisha mahusiano mengine mapya. Sasa bahati mbaya sisi mara nyingi ndicho ambacho kinatokea kwamba tumeishi kwenye mahusiano muda mrefu, tumekuwa na ndoa, bahati mbaya tumekuja kuachana, tufuate hizo taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa, alafu baada ya muda labda mwanaume anajiwekea tu muda kwamba baada ya miaka 2 nikimwona Kimi tu yuko kimya, hajaliamsha tena, basi naweza nikaoa tena mtu mwingine.
Asa.
Sasa bahati mbaya kumbe Kimi naye yuko tension, ananisikilizia kwa sababu si bado hatujagana hata mali ambazo tulikuwa nazo ama
Nakusikilizia tu.
Unasikilizia mchongo Kimi.
tulizivuna wakati wa ndoa. Kwa hiyo ninapooa tu mtu mwingine, nimekwisha kupata pia tiketi ya maengo ya kwenda mahakamani. Na ndicho ambacho nafikiri pia kimetokea kwa huyu profesa, kwa sababu sidhani kama walikuwa labda hivyo wana ndoa, wanaishi pamoja, wanakaa nyumba moja, afu profesa labda akaenda tu kuoa mke mwingine.